Huku baa la njaa likizidi kuathiri zaidi ya kaunti 20 kote nchini na Wakenya milioni 4.5 wakiathirika, imedhihirika kuwa wanawake na watoto ndio wameathirika pakubwa. Na siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuapa kukabiliana na baa la njaa nchini, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu leo amezindua mradi wa kuwalisha wanafunzi ambao wameathirika pakubwa na baa la njaa kote nchini.
And Marsabit. These are counties which have been mostly very much affected by the drought, and as you are aware, there is scarcity of food. We want to make sure as a government that our school-going children have food. There are two modalities in which we give the school feeding program. One is cash transfer, and the other one is in kind.
Rais William Ruto hapo jana akizungumza katika ikulu ya Nairobi alitaja kuwa hakuna mwanafunzi yeyote atakayekosa shule wala masomo kulemazwa kutokana na ukosefu wa chakula unaoletwa na baa la njaa. Machogu kwa upande wake aidha aliongezea kuwa serikali imechukua jukumu la kuwalisha wanafunzi ambao wameathirika na baa la njaa kama njia mojawapo ya kuwasaidia wazazi ambao hawajiwezi.
So the one we are giving out today, the lorries we are dispatching is in kind. We are dispatching 4,313 metric tons of rice. We are also dispatching 1,150 metric tons of beans. We are also dispatching 147 metric tons of vegetable oil. We are also dispatching 57 metric tons of salt. This is a consignment that is supposed to last for 1 month, because each and every month we ensure that we send out these consignments. We want to assure all the Kenyans that the government of Kenya is very much aware, and in particular the Ministry of Education, and each and every month we don't want any one of our pupils to miss coming to school in the pretext that there was no food, because the government is going to be very regular in the supply of food.
Machogu aidha aliongezea kuwa serikali itazidi kushirikiana na washikadau wa elimu pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kusambaza chakula katika kila shule, akiongezea kuwa kaunti 10 zimeathirika zaidi na baa la njaa ikiwemo Isiolo, Mandera, Samburu, Kajiado, Tharaka Nithi, Turkana, Wajir, Laikipia, Tana River na Marsabit.
And cash transfer, we are also working on it, and during the next year, January, when we are opening schools, we are also working on that so that cash transfers will also be done. And I also want to take the opportunity of thanking our development partners, because they are the ones who have made it possible for us to reach out to as many schools as possible, because the number that we are catering for as of now is 2,500,000 school-going children all over the country. We are also covering informal settlements and the slums apart from the 26 counties that we are covering as of now. We are reaching out, the consignments are getting out today, and by tomorrow they should be in their respective destination.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.